بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال حفظه الله: أقسام الناس فيما يجب في حقهم من الولاء والبراء. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunamalizia na anwani ndogo ya mwisho katika mlango huu wa alwalau walbara. Anwani yenyewe kama nilivyoisoma, aqsamu nnasi, makundi ya watu, fima yajibu fi haqqihim min alwalai walbarai, kwa yale yanayopasa katika haki zao, ikiwemo kuwapenda kwa ajili ya Allah na kuwachukia kwa ajili ya Allah. Yani watu kwenye kupendwa na kuchukiwa kwa ajili ya Allah wako katika makundi kadhaa, ndio ambayo Shekhe anakusudia kuyataja chini ya anwani hii. Nani unatakiwa umpende na umpende kwa kiasi gani, na nani unatakiwa umchukie, lakini vile vile umchukie kwa kiasi gani. Qala annasu fil wala'i wal bara'i ala thalathati aqsam, watu wamegawanyika makundi matatu katika kupendwa na kuchukiwa kwa ajili ya Allah. Alqismu alawwal, kundi la kwanza, kigawanyo cha kwanza, man yajibu. Kwenu imeandikwaje? Ha? Man yuhibbu. Tayib, man yuhabbu. Ikiwa iko hivyo itasomeka man yuhabbu. Man yuhabbu mahabbata alkhalisa la muadata ma'aha, wale ambao wanatakiwa wapendwe mapenzi halisi ambayo hayana uadui ndani yake. Man yuhabbu mahabbata alkhalisa la muadata ma'aha. Kundi la kwanza ni wale ambao wanatakiwa wapendwe mapenzi halisi ambayo hayajachanganyika hata na chembe ya uadui. Qala wa humul mu'minuna al-khullas min al-anbiya'i was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, na wanaoingia kwenye kundi hili ni wale waumini halisi, waumini waliotakata katika imani yao, wakiwemo manabii, waja wa kweli, mashahidi na wengine katika waja wema miongoni mwa waja wa Allah azza wa jalla. Qala wa fi muqaddimatihim Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wa mbele yao katika hili kundi wa kwanza wao ni Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Fa innahu tajibu mahabbatuhu a'zamu min mahabbati an-nafsi wal waladi wal walidi wan nasi ajma'in, kwani kwa hakika ni wajibu kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mapenzi ya juu zaidi kushinda mtu anavyoipenda nafsi yake au mtoto wake au mzazi wake pamoja na watu wengine wote. Mapenzi yanayotangulizwa katika kuwapenda binadamu number 1 ni Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Umpende kuliko unavyoipenda nafsi yako. Ndio maana masahaba walikuwa tayari hata kuwapoteza wazazi wao bali nafsi zao kwa ajili ya kumuhami Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na katika ibara zilizozoeleka kusikika kutoka kwenye midomo ya masahaba, fidaka abi wa ummi fadainaka biabaina wa ummahatina, kwa maana tuko tayari kuwatoa fidia baba zetu na mama zetu kwa usalama wako, ili wewe ubaki kuwa hai. Kwa hiyo hii ni kuonyesha jinsi gani mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yalivyokuwa yametamalaki katika nafsi zao, wakayatanguliza kushinda wanavyozipenda nafsi zao, watoto wao, wazazi wao, pamoja na watu wengine wote. Na yule ambaye mapenzi ya Mtume alayhi salatu wassalam yatakuwa na nafasi hiyo katika nafsi yake, Huyu atakuwa amempenda alayhi salatu wassalam ukweli wa kumpenda. Na kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam kuna ishara nyingi, kuna viashiria vingi vinavyoonyesha kwamba mwenye vitu hivi kweli anampenda Mtume. Miongoni mwa hivyo ni kuzipenda na kuzihuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, lakini vile vile kumswalia alayhi salatu wassalam kila anapotajwa, lakini vile vile kutokuwa tayari kuona heshima ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inavunjwa nawe ukakaa kimya, ili hali kuna kitu unaweza kufanya. Qala thumma zawjatihi ummahati almu'minin, kisha baada ya hapo kuwapenda wakeze Mtume ambao ni mama zetu. Sasa tunawapenda wakeze Mtume kwa heshima zao na nafasi zao, na tunawapenda kama mama zetu. Ikiwa hivyo ndivyo, bimaana haitofaa wala si sahihi kumtusi na kumvunjia heshima yoyote katika wake wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bimaana yale yanayofanywa na baadhi ya makundi yaliyopotea kumfanya Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha kuwa ni sehemu ya kutupiwa tuhuma na matusi na maneno mabaya, wanafanya makosa na itakuwa wamekosea katika mlango huu wa alwalau walbara. Qala wa ahli baitihi tayyibin, lakini vile vile kuwapenda watu wa nyumba yake wale ambao ni wema na ni wasafi, na katika watu wa nyumba yake wanaingia vile vile wake zake. Qala wa sahabatihi alkiram, na pia kuwapenda masahaba zake watukufu wote, masahaba zake watukufu wote, na atakayemtukana hata mmoja katika masahaba Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, la shaka huyu atakuwa amefanya dhambi kubwa, hususan alkhulafai rashidin. Anasema hasa hasa ni wale makhalifa wema waongofu. Qala wa baqiyati alashara, kisha baada ya hapo wale waliobaki kati ya wale 10 waliobashiriwa pepo ambao majina yao tunayajua. Qala walmuhajirin wal ansar, kisha wanafuata almuhajirun na al-ansar. Almuhajirun hawa wenyeji wa mji wa Makka ambao walihamia Madina, wal ansar wenyeji wa Madina waliowapokea wenzao waliotoka Makka. Qala wa ahli Badrin, lakini vile vile awapende wote walioshiriki kwenye vita vya Badr. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameshatangaza ofa iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa masahaba wote walioshiriki katika vita vya Badr. Na mara nyingine ilikuwa inaweza kutokea mmoja kati yao amefanya jambo, wenzake wakamdhania dhana mbaya, wakataka kumchukulia hatua. Bwana Mtume anasema mwacheni, kwani hakika ameshiriki katika vita vya Badr. Nini kinawajulisha? Huenda Allah subhanahu wa ta'ala aliwatazama wale walioshiriki kwenye vita hivyo, akawaambia fanyeni mnayotaka, kwa hakika nimewasamehe madhambi yenu. Na hiki ndicho kilichomfanya yule sahaba aliyefichua siri wakati Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anaandaa safari ya kwenda Makka. Kuna mmoja katika masahaba akatanguliza barua, akampa mwanamama ipeleke ile barua. Anaitwa nani huyu sahaba ambaye Bwana Mtume alituma baadhi ya masahaba wakiwemo kina Ali radhiallahu anhu kwamba nendeni sehemu fulani, mtakutana na mwanamke ana barua, mwambieni awape. Kweli walipokutana naye yule mwanamama akasema sina barua. Wakamwambia wallahi barua unayo, tupe, la sivyo tutakusasambua. Ikabidi barua ile aitoe. Huyu sahaba anaitwa nani? Ha? Barua ilipoletwa kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ikaonekana kwamba imetoka kwa fulani inaenda kwa Makuraish. Anafichua siri huyu sahaba. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akamwambia Rasulullah salawatullahi wasalamu alayhi, ya Rasulullah, unaonaje nimkate kichwa huyu bwana? Bwana Mtume akamwambia hapana, huyu alishiriki katika vita vya Badr, na huenda Allah akawasamehe wote walioshiriki katika vita vya Badr. Qala wa ahli bai'ati ridwan, lakini vile vile wale walioshiriki kwenye bai'atu ridwan Bai'a ya maridhiano ile iliyofanyika mwaka wa 6 tahta shajara. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Qala thumma baqiyat as-sahaba radiyallahu anhum ajma'in, kisha wanafuata baada ya hapo masahaba walio bakia nao wanatakiwa wapendwe. Qala thumma at-tabi'un, kisha wanaingia wanafunzi wa masahaba. Qala walqurun almufaddala, lakini baada ya hapo wale walioishi katika karne tatu bora, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora ni wale ambao wataishi zama zangu kisha zama zinazofuata kisha zinazokuja baada ya hapo. Na kila zama zinapokuwa mbali na zama za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ubora unazidi kuchuja. Qala wasalafu hadhihi al-umma, lakini katika wale tunaotakiwa kuwapenda ni wema waliotangulia katika umma huu, wa aimmatuha, na wasomi wanazuoni wa umma huu, kala immati al-arba'a, mfano wa wale maimamu wanne wa madhehebu ya kifiqhi ambao ni alimamu Abu Hanifa, alimamu Malik, alimamu Ash-Shafi'i na alimamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Qala ta'ala, Allah anasema, huu ni mfano wa wale ambao tunatakiwa tuwapende mahabbatan khalisa, mahaba ambayo, mapenzi ambayo hayana hata chembe ya chuki. Qala ta'ala, Allah anasema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, yani baada almuhajirin wal ansar, yaquluna, wanasema ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Aya hii tumeshaisoma zaidi ya mara moja, sidhani kama inahitajia tafsiri. Qala wala yabghadu as-sahabata wa salafa hadhihi al-umma man fi qalbihi iman, na hawezi kuwachukia masahaba na wema waliotangulia katika umma huu yoyote ambaye ana imani katika moyo wake, hawezi kuwachukia masahaba wala hawezi kuwachukia wema waliotangulia. Wa innama yabghadhuhum ahlu zayghi wan nifaqi wa a'da'u al-islam, na wanaowachukia masahaba ni wale watu waliopinda, waliopotea, wanafiq na maadui wa Uislamu. Qala karrafidha, kama vile arrafidha, na arrafidha ni jina katika majina ya mashia, na mashia wana majina kadha wa kadha kwa mujibu wa vituko vyao na itikadi zao na yale mambo walioyafanya yaliyotengeneza nembo katika kundi lao. Kwa hiyo katika majina hayo ni arrafidha, ashia, alithna asharia, pamoja na majina mengine. Na wameitwa arrafidha liannahum rafadhu imamata Abi Bakr wa Umar. Wameitwa arrafidha, wametokamana na wale ashia zaidia walipomuuliza Zaid kuhusiana na Abu Bakar na Umar, akawasifia wao, wakamkataa Abu Bakar na Umar, wakaitwa arrafidha. Na katika misingi yao ni kumkataa Abu Bakar na Umar, bali kuwakufurisha na kuwaita masanamu. Na katika maadui wakubwa wa mashia ni Abu Bakar na Umar. Na nafikiri imani ya mshia haikamiliki kama hajatangaza uadui na kuwatusi hawa wawili katika masahaba, Abu Bakar na Umar. Niliwahi kutana na mmoja mshia, Allah muongoze, anaambia unaona wewe Hassan, wewe ni bora kuliko Abu Bakar, kuliko Umar. Nikamwambia tafuta Hassan mwingine, sio mimi. Lakini kwa itikadi yangu Abu Bakar na Umar ni watu bora katika umma huu, achilia sisi wa zama za mbali. Lakini wao wanamuona Abu Bakar yani hata muuza nyanya sokoni bora kuliko Abu Bakar, mpiga debe stendi bora kuliko Umar. Allah awape hidayah hawa watu, wamekosa dini zaidi ya kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala karrafidha, wanaowatusi masahaba ni wale waliopotea kama vile mashia wal khawarij na makhawarij. Nasalu Allah al-afiya. Alqismu thani, kundi la pili, baada ya kumaliza kundi la kwanza ambao tunatakiwa tuwapende mahaba halisi. Hawa ni waumini ambao imani yao imetakata. Kwa hiyo almu'min alkamilu aliman, huyu ndugu yako unatakiwa umpende mahabbatan khalisa, Upendo uliotakata. Alqismu thani, kundi la pili, man yubghadu wa yuada bughdan wa muadatan khalisain la mahabbata wala muwalata ma'ahuma, ni yule ambaye anatakiwa achukiwe na afanyiwe uadui, chuki na uadui halisi kabisa, wala hakuna upendo wala mahaba ambayo yatachanganyika na hizi chuki na uadui. Anatakiwa achukiwe moja kwa moja, awekewe uadui moja kwa moja, hakuna sababu ya kumpenda. Qala wa humul kufaru al-khullas, na kundi hili wanaingia wale makafiri safi ambao hatuna shaka kwenye ukafiri wao. Min al-kuffari wal-mushrikina wal-munafiqina wal-murtaddina wal-mulhidina ala ikhtilafi ajnasihim, wanaingia hapa makafiri, washirikina, wanafiq, waliortadi, wanaopinga dini zote, pamoja na utofauti wa jinsia zao, wawe ni Waafrika au wawe kina nani, wanaingia madamu wao ni makafiri. Aina yoyote ya ukafiri, basi kafiri huyo tunatakiwa tumchukie pasi na hata chembe ya mahaba. Lakini tunaishi katika zama ambazo kila kitu ni maklube, kila kitu kimegeuzwa rasan ala aqib, miguu juu kichwa chini. Leo Muislamu yani anamchukia Muislamu mwenzake pasi na sababu, na amemweka karibu naye kafiri mpaka amemjaza ndani ya moyo. Anapokutana na asiyekuwa Muislamu anatabasamu, anamchekea, wanapiga story, watakula pamoja. Lakini anapokutana na Muislamu mwenzake ambao labda wameachana kidogo tu katika ufahamu wa masala fulani ambayo yanakubali na anaruhusu kuachana, basi hata salamu hampi. Yaani wewe utashangaa unakutana na Muislamu mwenzako kanuna, hujui umemfanyaje. Lakini mbele tu anakutana na mtu ambaye wala hana chembe ya imani, Wanasalimiana, wanakumbatiana, wanatabasam. Sasa unajiuliza kwa mizani gani huyu mimi ameninunia na yule mwenzangu pale kamfurahia na kamchekea akampa mkono. Maana yake watu wanapima na vipimo visivyokuwa sahihi. Leo tulikuwa mahala fulani na mmoja katika ndugu zangu katika imani, basi kwa mbali akatokea mmoja katika ndugu zetu ambaye muonekano wake anaonekana ni full mwana sunna, anakuja pale tulipo sisi, yani amekuja pale akafanya shughuli zake kama hajatuona vile, kakauka yani. Na sisi kwa bahati tukakauka, kwa hiyo tukakaukiana. Lakini sisi tumekauka katika hali ya kustaajabu, huyu vipi? Mwisho wa siku alipoondoka yule mwenzangu akanambia, hao walishakatazwa na mashehe zao kutusalimia. Kwa nini hatuna imani madhubuti? Au wameambiwa ndio katika misingi ya alwalau walbara. Lakini tukiswalisha wanaswali nyuma yetu, tukitoa khutba za Ijumaa wanazisikiliza, ila mitaani hawataki kusalimiana nasi. Tilka idhan qismatun dhiza, tilka idhan qismatun dhiza. Muadati wa aina hii wala sio muadati tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hata kama mu'min yartakibu ba'd al-maasi, anafanya baadhi ya madhambi, kuna namna ya kuamiliana naye, na hili ndiyo kundi la tatu ambalo shekhe atalielezea. Ashahidi, watu wanatakiwa warudi katika dini. Unayempenda mpende kwa ajili ya Allah, unayemchukia mchukie kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo makafiri wanachukiwa moja kwa moja, kama qala ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Madamu wametangaza uadui na Allah na mtume, basi hawawezi kuwapenda hata kama ni baba zao, watoto wao, ndugu zao, jamaa zao. Na ndio maana katika malalamiko ya Makuraish waliokuwa wanamlalamikia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, yufarriqu baina ar-rajuli wa zawjatihi wa baina al-akhi wa akhihi wa baina al-ab wa waladihi. Yani mtume huyu alikuwa anatofautisha, anafarikisha baina ya mtu na mkewe, ndugu na ndugu, baba na mwana. Anafarikisha vipi? Alikuwa anafarikisha kwa misingi hii ya kiimani, Kwamba baba ni mu'min, mwana si mu'min, hawa hawaivi chungu kimoja. Kutabaki tu heshima ya uzazi, lakini yale mahaba yanakuwa hayapo. Ndugu na nduguye, huyu mu'min, huyu ni kafir, hapa hakuna kinachowaunganisha hawa wawili zaidi ya ile damu nyepesi tu ya nasaba, lakini almahabba walwala, hicho kitu kinakuwa hakipo. Ndio maana wanaweza kukutana kiwanja kimoja cha vita, huyu upande huu na huyu upande huu, wa upande huu akamshambulia wa upande mwingine. Waqala ta'ala aiban ala bani Israil, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema akitutajia baadhi ya aibu za wana wa Israil, tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, utawaona wengi wao katika Banu Israil wanawapenda wale waliokufuru. Yani mtu ana nduguye si mu'min, lakini bado kamng'ang'ania, kamkumbatia, anaye ala naye, ashinda naye. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim wa fil adhabi hum khalidun. La shaka hili ni jambo baya ambalo wamelitanguliza kwa nafsi zao, wakapata chuki za Allah subhanahu wa ta'ala, na katika moto watakaa milele. Qala walau kanu yu'minuna billahi wan nabii, na lau wangelikuwa wanamwamini Allah na kumwamini mtume walitakiwa kumwamini, wama unzila ilayhi, na kama wangekuwa wanaamini kile kilichoteremshwa kwa huyo nabii, mattakhadhuhum awliya, wasingeli wafanya hawa makafiri kuwa ni vipenzi. Walakinna kathiran minhum fasiqun, lakini wengi wao ni mafasik. Hao ambao walionekana wana chembe chembe za imani, wengi wao ni mafasik. Ndio maana wanafurahia kukaa na waovu wenzao, kukaa na makafiri. Kwa hiyo kafiri hata kama tutamfanyia albirri wal ihsan, lakini hana nafasi katika moyo wetu wa kupendwa, nafasi yake ni kuchukiwa tu. Alqismu thalith, kundi la tatu, ma yuhabbu min wajhin wa yubghadu min wajhin, yule ambaye ana sifa ya kupendwa kwa upande fulani na ana sifa ya kuchukiwa kwa upande mwingine. Fajtamiu fihi almahabbatu waladawatu, vinakutana kwa mtu huyu mmoja mapenzi na uadui. Kina nani hawa? Qala wa hum usatul mu'minin, na hawa ni wale waumini ambao wanafanya maasiya. Ni mu'min, hajatoka katika iman, lakini anafanya maasiya ya aina mbalimbali. Qala yuhabbuna lima fihi min al-iman, wanapendwa kwa imani walionayo. Wayubghaduna lima fihi min al-ma'siya allati hiya duna al-kufri wash-shirk, na wanachukiwa kwa maasiya wanayoyafanya ambayo hayajafikia ukafiri au ushirikina. Kwa hiyo anapendwa ala qadri imanihi na anachukiwa ala qadri ma'siyatihi. Usimchukie ukammaliza, usimpende pia ukammaliza. Unampenda kadri ya imani yake na unamchukia kadri ya maasiya yake. Na ni wachache wanaolipatia hili. Mara nyingi watu wanamili upande mmoja, kama atapenda atapenda mpaka apitilize. Yani aliyempenda kampenda, hata akikosea kosa lake analifuta, na aliyemchukia akamchukia, hata akipatia ni kama vile hajapatia. Lakini alhaqu inatakiwa mtu kuwa kati na kati. Qala wa mahabbatuhum taqtadi munasahatuhum walinkaru alayhim, lakini kuwapenda watu hawa kunawajibisha kuwanasihi na kuwakemea kwa yale mabaya wanayoyafanya. Ndio ukamilifu wa kuwapenda. Unawapenda kadri ya imani yao, lakini fi nafsi alwaqt unawanasihi kwa yale maovu wanayoyafanya na unawakataza. Qala fala yajuzu sukutu ala maasihim, haifai kuyanyamazia maasiya wanayoyafanya, bal yunkar alaihim, bali watapingwa kwa yale wanayoyafanya na kukemewa. Wayumaruna bilma'ruf wayunhauna 'anil munkar, wataamrishwa mema na watakatazwa mabaya. Watuqamu alaihimul hudud wat-ta'zirat, na inapokuwa kuna utawala wa Kiislamu, wanapofanya dhambi watasimamishiwa hudud na watafanyiwa at-ta'zir, wataumbuliwa. Sababu kuna madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha adhabu yake, na hizo adhabu zinaitwa al-hudud. Mzinifu anafanywa hivi, mwizi Anafanywa hivi, sijui aliyefanya hivi anafanywa hivi. Hizo ni hududi ambazo tayari zipo. Lakini kuna ta'zirat. Ta'zirat ni yale makosa ambayo mtu anaweza kuyafanya Muislam na hayajapangiwa adhabu kisheria. Kwa hiyo hapa inabaki sultan, mtawala, anaangalia kwa hili huyu namuumbuaje, namkomeshaje ili asirudie tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo sultan, mtawala, anaangalia kile ambacho ni munasib katika adhabu kumpangia huyu bwana, ili mradi tu kumtia adabu yeye na kuwatia adabu wale ambao walikuwa wanafikiria kufanya kitendo hicho. Yani ukija mathalan azina, anaizini paka kamilika masharti ya kusimamishiwa had, anasimamishiwa alhad. Lakini ukija duna zina, mtu amefanya dhambi lakini hakufikia katika uzinifu, ila yuko katika njia hiyo hiyo, amekutwa yuko kichochoroni na binti wa watu, wanafanya baadhi ya mambo ambayo si zinaa, hawa hawatochezea mijeledi, bali kiongozi ataamua anawafanyaje. Na mara nyingine hii taaziri inaweza ikafanana na hadi yenyewe, inaweza ikawa kubwa kuliko alhad na inaweza ikawa chini ya alhad. Kwa hiyo kaachiwa kiongozi aangalie kinachofaa ni kipi. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, yeye alipoongeza taazir kwenye hadi ya mnywa pombe ilikuwa iko sawa na ile hadi yenyewe. Mnywa pombe atandikwa fimbo 40, lakini Umar ibn al-Khattab akaongeza 40 zake ta'ziran. Hii ni ishara kwamba ta'ziri inawezekana ikawa sawa na hadi au ikapita pia au ikawa chini yake, ala ma yarahu al-imam. Kwa hiyo hawa Waislamu wa aina hii wenye maasi na wenye imani yao wanasimamishiwa hadi na wanafanyiwa ta'zir hata yakufu an maasihim, ili waache yale maasiya, wayatubu min sayiatihim, na watubie kwa makosa wanaoyafanya na kuyaendekeza. Qala lakin la yubghaduna bughdan khalisan wa yutabarra minhum, lakini haifai kuwachukia chuki za moja kwa moja na kujitenga nao, haifai. Kama taqulu alkhawarij fi murtakib alkabira allati hiya duna ash-shirk, kama ulivyo msimamo wa alkhawarij kwa yule ambaye anafanya dhambi kubwa isiyokuwa ushirikina, wao wanamtenga na wanamchukia mazima. Qala wala yuhibbuna wayuwaluna hubban wa muwalatan khalisaini, wala yuhabbuna, wala kundi hili hawapendwi, wayuwaluna hubban wa muwalatan khalisaini, wala hawapendwi mapenzi ambayo ni halisi, kwamba mtu ana maasi lakini unampenda yani kindakindaki, kama taqulu almurji'a, kama wanavyosema almurji'a, kwa sababu almurji'a wao ukiwa hata na imani kidogo fanya madhambi utakavyofanya wala hayaathiri hiyo imani. Wao wanasema ukiwa na iman basi yani wewe ndio ushapanchi tena, hata ukifanya maasi ya aina gani imani yako iko pale pale, yani hayumbi. Lakini inda ahli sunna wal jamaa al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Wao murji'a hapana, wanasema ukishakuwa na imani khalas, yani ni kitu thabit, hakitetereki. Wewe jimwage mwage, kosea utakavyokosea, madamu una mtaji wa imani basi wewe ni mwema tu. Bali ya'tadilu fi sha'nihim au yu'tadalu fi sha'nihim ala ma dhakarna, bali watu hawa tutakuwa wakati na kati katika mambo yao kama tulivyoeleza, kama huwa madhhabu ahli sunna wal jamaa, kama yalivyo madhehebu na msimamo wa ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo hili kundi la tatu ni kundi ambalo tunaingia kwa kweli wengi kwenye kundi hili. Mtu anatakiwa apendwe kwa mujibu au kwa kiasi cha imani yake na achukiwe kwa kiasi cha maasi yake, lakini hapo hapo watu waendelee kumpa nasaha na kumpa mawaidha wakitaraji kwamba asa anaweza kurudi nyuma na akayaacha yale mabaya ambayo anayafanya. Sasa kama umeniona mimi kuna sehemu nakosea na una yakini kwamba mimi ni Muislamu mwenzako, lakini kuna sehemu fulani nakosea, katika ukamilifu wa mahaba ni kunifuata na ukanipa nasaha. Bana wewe ndugu yangu, kwa ajili ya Allah na kupenda kwa ajili ya Allah, lakini una 1 2 3 4 5, hebu weka sawa katika hii nukta. Isipokuwa kinachotokea zama hizi, yani sisi tukishakuwa timu moja huwa hatuna madhambi, waliopo upande wa pili ndio wenye madhambi.
Tunastiriana mashallah na kwa hoja mbalimbali, man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama. Lakini ikitokea mimi wa kundi hili siku nikiponyoka hapa nikiingia kundi jingine, basi nitasomewa jalada hilo kwamba huyu alikuwa hivi, alikuwa hivi, mambo ambayo yalikuwa hayasikiki hapo nyuma nilipokuwa na wenzangu maskini. Lakini madamu nimewachomoka, basi ndio naonekana kwamba huyu anatakiwa achukiwe, asipendwe kwa ajili ya Allah. Hata tulipokuwa naye huku tulikuwa twamstiri tu, lakini uhalisia wake ni 1, 2, 3, 4, 5. Hamuoni kwamba huu uchama sasa? So Uislamu huu utakuwa nini? Ni uchama, kwamba wewe ukiwa na sisi basi wewe ni mwenzetu, utakuwa mcha Mungu, tutakutangazia mahaba kwamba fulani mashaallah, isma'u lahu wa ati'uhu. Lakini unapoachana tu na sisi kwamba huyu ni adui wa Allah kuanzia hivi sasa ila antakuma saa, alikuwa na maasi ya kadha wa kadha, tulikuwa tunamstiri tukitaraji kwamba atatubia, lakini tushamkatia tamaa, mtengeni huyu. Dini imevurugwa jamani. Kila mtu anayekuja na dawa anataka atengeneze kichama chake, ana wafuasi wake. Idha qala faqad qala, akisema ndo amesema, yeye ndo Sheikhul Islam fi zamanihi. Wallahu almusta'anu alayhi at-tuklani. Yani leo ukiangalia Waislamu wanachukiana kwa sababu ambazo hazina sababu. Yani unaweza ukamuuliza mtu, wewe kwa nini unanichukia? Hajui pia kwa nini. Anasema qad amarani sheikhi bidhalika, nimeamrishwa wewe nisikupende na mimi sina ubavu wa kuuliza, kwa hiyo nakuchukia kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya Allah. Hii itakuwa ni kwa ajili ya shekhelo, itakuwa kwa ajili ya shekh lako. Unapomchukia mtu kwa ajili ya Allah, hiyo kuna sababu, anafanya maasi ya 1, 2, 3, 4, 5. Alafu ile chuki haina maana umtenge, inakuwa ni fursa pia ya kumpa nini? Ya kumpa nasaha, kwa sababu lengo si Waislamu kuchukiana, lengo ni Waislamu kupendana. Ile kuchukiana ni sehemu katika kutiana adabu, ni kama vile ta'zir. Sasa hiki kisulisuli kilichoingia hiki kinatakiwa kiondolewe, kwamba wewe una 1, 2, 3, hebu jamani kaa sawa, hivi unavyofanya sio vizuri. Lakini ukishatoka kwenye kundi wewe hata fanya kheri 1000 zitakuwa hizo hazifai, kwa sababu una mushkila mmoja ambayo inawezekana ukawa sio mushkila. Allah tunusuru. Waislamu tukienda hivi hatutofika. Walhubbu fillahi walbughdhu fillahi awthaqu ura al-iman, na kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah ni katika kamba madhubuti za imani. Walmar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama kama fi al-hadith, na mtu siku ya kiyama atakuwa pamoja na yule ambaye anayempenda. Bimaana ukiwapenda ahlul iman wa fi muqaddimatihim al-anbiya takunu ma'ahum yawm al-qiyama, na ukiwapenda ahla nifaqi wal kufri wal shirki wal ilhad utakuwa pamoja nao siku ya kiyama. Ikiwa hivyo ndivyo unatakiwa uwapende watu wa kheri, ili Allah afufue pamoja nao na kuweke peponi siku ya kiyama pamoja na wao. Na hii ni dili kubwa sana. Ndio maana kuna bwana mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, kiyama lini? Bwana Mtume akamuuliza, wewe umeandaa nini mpaka wauliza kiyama? Akasema, la shay, hakuna kitu nilichoandaa isipokuwa mimi nampenda Allah, nampenda mtume wa Allah. Faqala alayhi salatu wasalam, almar'u ma'a man ahabba. Masahaba wanasema hakuna maneno aliyotufurahisha siku hiyo kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kama maneno haya. Anas ibn Malik anasema, na nyinyi kuweni mashahidi kwamba mimi nampenda mtume wa Allah, nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, nampenda Uthman, na nataraji Allah subhanahu wa ta'ala atanifufua pamoja nao yaum al-qiyama. Allah tujalie na sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wanawapenda watu wa kheri, na tufufue pamoja nao na atuweke ndani ya pepo pamoja nao yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Qala waqad taghayyara alwad'u. Sheikh anasema hali imebadilika, yani taghayyara alwad'u ay taghayyara alhal, وصار غالب موالاه الناس ومعاداتهم لأجل الدنيا. Hali imebadilika mpaka imekuwa watu wanapendana na wanachukiana si kwa ajili ya Allah, bali kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dunia, kwamba hapa anapata maslahi fulani, basi huyu naye namng'ang'ania, atakuwa ndiyo mwema hata akikosea vipi.
Na madamu hapa sipati maslahi yoyote, basi huyu atakuwa mbaya hata akifanya wema wa aina gani. Leo kuna watu, yani Allah tustiri, wameshikilia tu mrengo fulani kwa sababu mabosi wao wako huko. Mabosi wakihama na wao wahama nao, mabosi wakiteleza na wao wateleza nao. Sasa hii dini aina gani jamani? Kwamba wewe wafuata mrengo wa mshahara tu, mshahara ukienda kusini na wewe wakusinika, ukienda kaskazini na wewe wakaskazinika, sijui ukienda mashariki na wewe umo, magharibi na wewe umo. Hii sio dini, itakuwa dili. Muislamu anakuwa mazbuti, yuko tayari kupoteza maslahi ya dunia kwa ajili ya dini yake. Na kana Bwana Mtume ingekuwa na hii misimamo ya ajabu ajabu tulionayo hivi sasa hii, ingekuwa hamna Uislamu. Bwana Mtume asharubuniwa kwa vitu vya thamani. Ukitaka dunia tunakufungulia dunia, tutakukusanyia mamali, uwe tajiri kushinda Waarabu wote. Ukitaka cheo tutakupa cheo, lakini wacha hii mambo ya dawa dawa, sijui tauhidi, Mungu mmoja. Ukitaka mwanamke pia tutakutafutia mwanamke wa haja mwenye wasifu wa lulu na marjani. Bwana Mtume akasema hayo sio yangu jamani, hata mkinipa jua huku mwezi huku, hii shughuli mimi siwezi kuiacha. Hiki ndio kipaumbele changu. Wengine tunakutana nao wanasema kabisa, bwana wewe huko wafuata nini? Unajua tena ndo maisha haya, niko na bosi wangu na bosi yule damdamu, kimwacha huku mambo yatavurugika. Mtu mzima huyo ana familia na ana watoto, bado amwabudu bosi mpaka leo. Allah tustiri yani. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakikosa maslahi fulani sehemu fulani, basi anatangaza nia kwamba hawa sio watu, mimi nahama huku. Hama endapi? Wewe si ulikuwa huku kwa ajili ya dini? Hata ukikerwa kama ni dini unatakiwa addu alaiha bin nawajid, alaysa kadhalika, unang'ang'ania kwamba hamnitaki, lakini mimi nimo huku ndo kwenye dini, mimi sitoki. Mbona waghairisha? Kwa hiyo hapa hamna dini, kumbe kuna umakundi umakundi. Qala faman kana indahu matma'un min matami'i dunya walauhu, yule ambaye watu wanataraji kwake kupata sehemu katika dunia, basi wanamfanya yeye ndio kipenzi chao. Na kuna watu yani huwa hawakosei yani. Kwa nini? Kwa sababu wao ni ahlul khairi na hawasemwi yani, wao washenzi watakavyokuwa. Madamu fulani huyu tunaye ndo mdhamini wetu, tukitaka safari atupa kigari, tukiumwa atutibu, maisha yakienda kushoto basi yeye atayapeleka kulia. Huyu hatakiwi kusemwa, atatafutiwa kila majina mazuri yaonekane kama vile kamiliki pepo. Lakini sisi kina hamna kitu, sisi ukiteleza kidogo mkongoto. Haya wengine wakubwa wakubwa, jamani, mbona wanateleza? Hamuambia hawa tunatakiwa tuwafuate kwa hikma eh?
Wanaanguka kabisa, wanaanguka hawatelezi.
Kwa sababu anajua hapa tukivurunda hii ndo ngoma tunalikoroga lote hili. Sasa hapa hamna dini jamani, katika staili hii itakuwa hamna dini. Tunao mustawaona, yani wenzao wakikosea kidogo tu, lakini wao waishi wanavyotaka, yani wanafanya wanachotaka. Kwa nini hawa bana ahlul khairi, watu wa khairi hawa, Allah wajaze kila la khairi, Masha Allah, watapewa sifa nzuri na wao mabichwa yanazidi kupanuka, basi wanaona kama vile wamepewa vibali vya kuasi. Huu Kristo sio Uislamu tena. Qala wa in kana aduwan lillahi wa lirasulihi wa lidini almuslimin, mtu huyo anampenda hata kama atakuwa ni adui wa Allah, hata kama atakuwa ni adui wa mtume wa Allah, hata kama atakuwa ni adui wa dini ya Uislamu. Wallahi utashangaa kuna baadhi ya watu wanang'ang'ania watu ambao hawana hata sifa, mtu kidevu balbu maisbali sijui na vitu gani, lakini utakuta mashallah mtu wa kheri. Sisi waumini wengine choka choka huku, ukipiga tu kidogo hata kwa ajili ya Idi ushatolewa katika dini. Lakini anayetudhamini hata akinyoa kidevu kizima ana udhuru, si unajua shughuli zake tena yule, tumdhanie kheri bana, nia yake nzuri, tumekaa naye tumezungumza naye, ana nia nzuri. Sisi ndio tuna nia mbaya sababu hatuna hela. Qala wa in kana aduwan lillahi wa lirasulihi wa lidini almuslimin, hata kama ni adui wa Allah, adui wa mtume wa Allah, adui wa dini ya Kiislamu, watu wataendelea kumpenda, kumweka karibu, sababu kuna sehemu katika maua ya dunia Wanakwenda kupata mnuso pale. Waman lam yakun indahu matma'un min matami'i dunya adauhu, na yule ambaye watu hawatarajii kwake chochote katika mambo ya dunia, basi wanamwekea uadui. Walau kana waliyan lillahi wa lirasulih, hata kama atakuwa ni kipenzi cha Allah na mtumewe. Inda adna sabab, kwa sababu duni. Wadayaquhu, na watambanabana yani, wahtaqaruhu, na watamdharau. Atatafutiwa majina, atatafutiwa kitu fulani, atatafutiwa jambo fulani. Nyinyi mshaona matajiri wanafanyiwa radi, labda watu wakosane huko katika maslahi, ndio itaandaliwa radi, hapa tunamtwanga tajiri fulani. Lakini katika hali ya kawaida mashallah, hawa wako vizuri bana, hawana tabu. Hawa katika dini ni wachache mno, kwa hiyo hatutakiwi kuweka mbali. Hawa dunia imeingia katika nyoyo zao, tunatakiwa tuitoe polepole. Yani itatumika kila lugha laini. Waqad qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na Abdullah ibn Abbas alishawahi kusema jamani, man ahabba fillahi, atakayependa kwa ajili ya Allah, wa abghadha fillah, akachukia kwa ajili ya Allah, wa wala fillah, akapenda pia kwa ajili ya Allah, wa aada fillah, na akachukia kwa ajili ya Allah. Qala fa innama tunalu wilayatullahi bidhalik, mapenzi ya Allah hupatikanwa kwa namna hii, kwa kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Qala waqad sarat, anasema Ibn Abbas, waqad sarat ammatu muakhati an-nasi ala amri ad-dunya, na hivi sasa imekuwa mapenzi ya watu takriban wote ni kwa ajili ya maslahi ya kidunia, au watu wengi wanapendana kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Qala wadhālika la yujdi ala ahlihi shay'an, na mapenzi ya aina hii hayana maslahi wala manufaa yoyote. Manufaa yake yatakuwa ni ya kidunia, lakini inda Allahi hapa hamna kitu. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, waliopendana kwa ajili ya Allah wataendelea kuwa vipenzi hapa duniani na ghadan yawm alqiyama, lakini waliopendana kwa ajili ya maslahi ya kidunia siku ya kiyama wanakimbiana. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Fidhuli. Qala wa an Abi Huraira, haya maneno kayasema Ibn Abbas wakati huo zama zake, yani Ibn Abbas sahabi, yani kama vile amekuja kuishi zama zetu hizi, akatuangalia jinsi tulivyo. Yani leo utamkuta mtu afanya kazi sehemu aweza akavaa kanzu vizuri mashallah, kwa sababu bosi wake anapenda kuvaa kanzu. Yani angalia mudi ya bosi leo yukoje, leo yuko Kiislamu Islamu na yeye anapiga Kiislamu Islamu. Leo bosi inaonekana mudi yake haijakaa vizuri na yeye anaendana na mudi ya bosi. Sasa hii dini itakuwa ni dini ya bosi wa Islam. Hii si dini tena ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wamepitiliza, yani mpaka labda inawezekana kuna baadhi ya watu Allah tustiri, wanaswali ili waonekane na mabosi zao. Wengine mpaka swala za sunna kwamba bosi upo, ngoja nisogee mbele pale ili anione na mimi hapa napata rak'atayn. Aseni fulani mashaallah mpenda sunna, ukishafika mwaka wa zaka angalau Allah ulainishe moyo wake na mimi anikumbuke. Dini siku hizi zinatumika vibaya kweli kweli. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال، الله مسيما من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، yoyote ambaye atatangaza uadui au atanifanyia uadui kipenzi changu mu'min, faqad adhantuhu bilharbi, huyu nimemtangazia vita. Qala wa ashaddu an-nas muharabatan lillahi man aada ashab rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wasabbahum wa tanaqasahum, na watu ambao wametangaza vita vikubwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wataufanyia ama watawafanyia uadui masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam, watawatusi na kuwavunjia heshima. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bwana mtume amesema, Allah Allah fi ashabi, mcheni Allah. Au Waswahili wanasema hivi hivi, Allah Allah kwa masahaba zangu.
Kuweni na adabu nao, msiwavunjie heshima, msiwatusi, waheshimuni. La tattakhidhuhum gharada, msiwafanye kuwa ni malengo. Malengo kwa maana mwenye tusi lake atupia huko, mwenye kashfa yake atupia huko, mwenye baya lake atupia huko. Msiwafanye kuwa ni malengo ya mabaya yenu katika matendo na maneno. La tattakhidhuhum gharada. Qala faman adhahum faqad adhani, atakayewakera amenikera nami. Waman adhani faqad adha Allah, na anayenikera mimi amemuudhi Allah pia. Waman adha Allah yushiku an yakhudha, na anayemuudhi Allah basi imekaribia mno Allah kumtia nguvuni na kumwadhibu. Akhrajahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Qala waqad sarat mu'adatu as-sahaba wa sabbuhum dinan wa aqidatan inda ba'd at-tawaif ad-dalla, na imefikia kuwa kuwachukia masahaba na kuwatusi ndio dini na ndio itikadi ya sawa kwa baadhi ya makundi yaliyopotea. Na'udhu billahi min ghadabihi wa alimi iqabihi wa nas'aluhu al-afwa wal afiya. Tumemaliza mlango wa alwalau walbara. Nilikuwa napendelea mlango huu wa masala yanayohusiana na bid'a kwa kuwa tutakuwa na likizo fupi hapa ya Idi, bi maana Jumanne ijayo hatutakuwa na darsa, ili maneno yasikate hapo katikati. Ni bora leo tukomee hapa ili majlisi inayokuja tuanze na kipengele hiki kuanzia mwanzo kabisa, masala yanayohusiana na bid'a. Nadhani tutafiki hilo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.